J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time another story kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani pale Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo 2024. Jana bodi ya ligi ilitoa taarifa kwa umma kuhusu vile vilabu ambavyo vimefanya makosa kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na bodi ya Ligi Kuu Tanzania itanufaika na manoti kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kutokana na makosa yaliyofanyika katika mchezo uliochezwa Novemba 5 uwanja wa Benjamin Mkapa, na Yanga kuwa klabu ambayo imetozwa faini kubwa ya shilingi milioni 5 kutokana na kosa la kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi katika mechi hiyo. Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo ambalo lilisababisha mchezo tajwa hapo juu kuchelewa kuanza kwa dakika 4, hivyo kuharibu program za mrusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini kwenye haki ya matangazo ya runinga. Baada ya kufunga bao la pekee Simba, Kibu Dennis alitenda kosa la kwenda kushangilia mbele la jukwaa la mashabiki wa Yanga na kuonyesha ishara ya kuwafunga mdomo, huku beki Inonga akifanya kosa la kwenda kushangilia mbele la benchi la ufundi na kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 kwa kila mmoja ambaye amefanya hivyo. Kwa upande wa Yanga, golikipa Djigui Diarra ametozwa faini ya kosa la kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la Simba, na kocha msaidizi Musa Ndao akiadhibiwa kwa kosa la kuwatolea lugha ya matusi maafisa wa benchi la ufundi la Simba wakati mchezo ukiendelea, pamoja na Henock Inonga wakati wa mapumziko. Simba Yanga zitailipa bodi ya ligi jumla ya milioni 8 kutokana na makosa ya mchezo huo. Lakini tunakumbuka siku ya jana nyota wa Yanga Khalid Aucho amefungiwa kuto kucheza michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajibu wa Coastal Union kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, ilikuwa ni Novemba 8. Katika mchezo huo Coastal Union imetozwa shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia nguo, jambo lililosababisha mchezo kuchelewa kuanza kipindi cha kwanza na baada ya mapumziko, hivyo kuharibu program za kurusha matangazo ya runinga ya Azam TV ambaye ni mdhamini kwenye haki ya matangazo ya runinga. Na Aucho atakosa michezo mitatu kuanzia dhidi ya Mtibwa Sugar itakuwa ni Disemba 16, Tabora United Disemba 22 na 26 dhidi ya Kagera Sugar. Sasa kumekuwa na faini mbalimbali ambazo vilabu vimetozwa kutokana na makosa mbalimbali. Kupitia Instagram ya mchambuzi kutoka EFM pamoja na ETV Jemedari Saidi aka Bin Kazumari, The Voice of the Voiceless, yeye alitoa maoni yake siku ya jana. Jemedari kama akichongea Yanga hivi kupitia mitandao ya kijamii kwenye mtandao wake wa Instagram, akiposti baadhi ya video ambazo zinaonyesha matukio labda ambayo yanaashiria imani za kishirikina, na akiwa anauliza swali akisema kamati ilijiridhisha kwamba hapa hakukuwa na viashiria vyovyote vya ulozi kutoka kwa Gongowazi, timu ya marehemu baba yangu, au hii video hakukuwa na mjadala, au hakuna faini yake, au imesahaulika kama Aucho alivyosahaulika pale Mbarali. Akiwa anauliza swali, video ikimuonyesha Jesus Moloko na Joyce Lomalisa kama wakifanya kitu pembeni kule kabisa kwenye kona wakiwa na mwaga maji. Hii ni glasi ambayo ya kuwekea vinywaji Lomalisa aliingia nayo uwanjani, ambapo wakati kukagua kiwanja, na huwa mara nyingi tunaona akiwa anaingia na kinywaji akiwa anakunywa na wachezaji wakiwa hawakatazwi kwenye hivi vitu, lakini ikionekana kama akimwaga hivi eneo la kona. Kwa hiyo Jemedari Said ameona kama labda tukio ambalo linapelekea imani za kishirikina. Hakuishia hapo. Leo mapema sana akaposti video ambayo inamuonyesha Dickson Job kule Mkwakwani Tanga nyuma ya goli la wapinzani wao akitafuta kama vitu hivi kwenye goli, tukio ambalo nalo Jemedari Saidi anaona kama linaashiria imani za kishirikina. Wakati mchezo wa Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ukiendelea, kama hapo ambavyo unaona Dickson Job nyuma ya goli la Coastal Union.
Mbali na hapo tena akaposti video ya mwalimu kocha Miguel Gamondi wa Dar es Salaam Young Africans wakati wa kukagua uwanja, hii ikiwa kama anatembea na mwaga maji vitu mbalimbali wakiwa wanazungumza na kocha msaidizi. Yeye akaichukua hiyo video akaweza kama kuiweka katika mjadala kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni siku ya dabi, akisema kwamba kama kuna viashiria hivi ambavyo haviko sawa. Video nyingine ndiyo ile ile akairudia ya Joyce Lomalisa na Jesus Moloko. Sasa maneno yake bwana akaandika, kwenye eneo la ulozi, kamati ya uendeshaji wa ligi iangalie tena, kuna walakini na maswali mengi wameyaacha, vinginevyo kama vitendo vya kuashiria ulozi siku hizi havina shida, ila huu ni ulozi big time. Video mbili zinaonyesha watu wanne wakifanya mambo yanayofanana ndani ya kiwanja. Mmoja anamwaga kimiminika, mwingine kama anapiga piga chini kwa miguu. Angalia hiyo video ya Gamondi na mwenzake, kisha hiyo ya Moloko na mwenzie. Hii ni bahati mbaya? Coincidence tu matendo yanayofanana? Hapana, ni ulozi bana, pitieni tena. Video nyingine tukubaliane, aidha mchezaji alikuwa anatengeneza vizuri nyavu za goli ama alikuwa anafanya shughuli ya ulozi, iwe kuondoa au kuweka, vyote ni ishara za ulozi ambavyo vinapigwa vita. Huyo ni Jemedari Saidi, yeye kama akiashiria kwamba hakuna kitu ambacho kipo sawa katika hizi video ambazo yeye ameziposti. Kwa unavyoziona hizi video ambazo ameziposti Jemedari Said bin Kazumari, hebu niambie wewe kwa upande wako unaona kipo sawa kile ambacho amekiandika na kama kuichongea Yanga kupitia mitandao ya kijamii kwamba kamati ipitie tena haya matukio hayako sawa? Maoni yako ni hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa kwa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina walimu mahiri wenye weledi wa kufundisha masomo yote na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo ya science, biashara pamoja na sanaa. Mbali na hapo, Sullivan Provost Boys Secondary School masomo ya ziada ndio nyumbani kwake, kilimo, biashara na somo la muziki. Masomo mengine lugha ya Kichina na karate yanafundishwa hapo shuleni. Interview zinafanyika kila siku shuleni kasoro siku ya Jumapili kwa gharama shilingi 20,000 tu. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools na website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.